Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Niwakaribishe tena kwenye Bunge la Original East Media, tuendelee kupeana na kupashana kila kitu ambacho kinaendelea ulimwenguni na kila sehemu. Na kwa muda huu story ambayo nimewasogezea kwa muda huu ni story ya kwake mtoto wa kwake marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mmiliki wa Clouds Media, na tunafahamu kila kitu ambacho kilitokea kwake, kifo chake na kila kitu ambacho kilihappen. Lakini pia tunafahamu aliacha watoto na mtoto wake wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Mwanch, na kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia jina la Young TZ. Ameweza kutoa habari moja moto sana na ambayo imefurahisha mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakimfuatilia Ruge Mutahaba. Mind you, huyu mtu alikuwa yuko low key, lakini baada ya kifo cha baba yake ndipo watu wengi sana walimfahamu na wakawa wanamfuatilia, lakini pia vikaibuka vitu vingi sana. Baadaye tukaona akiwa karibu sana na Nandy, watu wakazusha vitu vingi sana, lakini pia akatoa ufafanuzi kwamba Nandy na baba yake walikuwa kwenye mahusiano mazuri sana na alikuwa akifurahia kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya baba yake na Nandy, na akaeleza pia kwamba Nandy alikuwa ni moja kati ya wanawake wa kitofauti sana ambao wamewahi kuwa na baba yake na tayari walikuwa kwenye mipango ya kuoana, na alizungumza vitu vingi sana ambavyo vilitengeneza headlines za kutosha. Lakini pia baadaye akawa ameamua kufanya kazi bega kwa bega na Nandy na akawa official DJ wa kwake Nandy. There onward mambo yamekuwa vizuri sana, lakini pia jana ameweza kuwasanua mashabiki na mafanzi ambao wamekuwa wakimfuatilia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya hivi sasa, na ameweka wazi kwamba yeye na mpenzi wake wanatarajia kupata mtoto siku za hivi karibuni, na ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya hicho, na pia kimefurahisha watu wengi sana, kwa sababu pia watu wengi walikuwa wanatamani kuona familia kwake Ruge Mutahaba inaendelea kukua kila siku. Na alichokifanya Young TZ ama Mwachi, aliweza kuposti picha akiwa na mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Juri ama Juliana, na baada ya kuposti hicho kitu aliweza kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema mwaka jana mwezi kama huu nadhani saizi mpenzi wangu ana mimba miezi mingi, na si chochote wala si lolote bali kicheko chako na nguvu ambayo unaendelea kunionyesha inanifanya niendelee kuwa vizuri. Asante sana kwa kuwa malikia wangu, wewe ni baraka kwangu. Najua hiki kichwa kigumu kudili nacho, lakini wewe umeweza. Akaweza kumtagi Jules Jurie ambaye ndo jina la mpenzi wake analotumia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaweka hashtag ya TBT kwa picha hii mrembo huyu haonekani kama ni mjamzito. Kwa hiyo ni picha ambayo ni ya zamani sana na ameamua kuiposti tu kuweza kuelezea kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwenye maisha yake na mrembo huyo. Tunaweza kusema kwa hivi sasa Ruge Mutahaba huko alipo ana furaha kwa sababu pia ameweza kupata mjukuu na ni jambo kubwa sana hili. Tumpongeze mtoto wa kwake Ruge Mutahaba, hongera kwa kupata mtoto siku za hivi karibuni. Mwenyezi Mungu akusimamie na kila kitu kikawe cha heri inshallah. Sikuwa na mengi sana kwa siku ya leo, naomba tu nitumie nafasi hii kukusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako wa kwanza kupatiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwaheri.